Maendeleo wa kuhakikisha kwamba wa kufanya kwamba bypass road ipite hapa ijengwe, lakini tufanye utaratibu wa halmashauri kupata compensation kwa ajili ya nyumba za karibu ili uwanja usogee upande wa pili tupate barabara na uwanja tuendelee kuwa nao, sio jamani? Tunataka ligi hii mwakani iendelee kuchezwa hapa, michezo hii iendelee kufanyika. Kwa hiyo niwaelekeze rasmi kabisa kuhakikisha kwamba tunapata fidia kwa ajili ya nyumba zilizoko karibu na uwanja ili kuhakikisha uwanja unasogea na bypass road inajengwa hapa. Sawa sawa. Maelekezo yangu ni hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, la kwako limefika na tumelitolea maelekezo na nitalifuatilia kuhakikisha kwamba linatekelezwa. Mahali ambapo panahitaji ushirikiano na sisi tutatoa ushirikiano ili kuhakikisha uwanja huu na miundombinu hii ya michezo inaendelea kubaki. Ndugu zangu, kama ambavyo nilitangulia kusema, hii ni shughuli ya kimichezo, sio shughuli ya kisiasa. Nimefurahi sana kujumuika nanyi kwa maombi rasmi kabisa ya Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wenu wa jimbo la Mbeya mjini, na nina imani ya kwamba mnajua tunu mlionayo, na pamoja na kwamba Waswahili waliwahi kusema nini asifiwi kwao? Nabii asifiwi kwao. Nabii huyu mimi naomba mumtunze na mumlinde sana, sawa? Hii ni tunu kubwa ambayo mnayo, muhakikishe mnamlinda Dr. Tulia Ackson kama mbunge wenu wa jimbo la Mbeya mjini. Asanteni sana na washukuru sana. Mungu awabariki.
Yakanifanya diva, nikajipa sifa.